Zaidi ya watu 400,000 wameweza kuishambulia audio ya Harmonize pamoja na Awilo Longomba akimshirikisha Chawa Pro Max ambaye anafahamika kama H Baba, na mpaka sasa hii audio hiyo ya Harmonize imeweza kushikilia nafasi za juu kabisa huko YouTube, na tunaweza tukasema ni pongezi kubwa sana kwa sababu ameweza kushikilia namba moja kwa muda mfupi sana, na ni rekodi mpya ambayo ameweza kuiweka Harmonize baada ya kipindi cha muda mrefu sana, na tunaelewa kile ambacho watu wamekuwa wakizungumza kuhusiana na Harmonize kuweza kupata views wachache, na kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na fundisho pia aliweza kulitoa Diamond Platnumz, na akawa amesema kuhusiana na jinsi ambavyo watu wanatakiwa waelewe kuhusiana na views na trending za YouTube, na akasema ikiwa mtu atatizamwa na akaingia trending inamaanisha kwamba watu wamependa kile ambacho amekifanya, wamevutiwa na ubunifu wake. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa tunasema kwamba ubunifu wa Harmonize umekuwa mkubwa sana, na ndio maana Watanzania wameweza kuonyesha kwamba wamekubali kile ambacho amekifanya na ni ubunifu ambao umezidi viwango, kwa sababu sio kawaida kwa Harmonize kuweza kufikia malengo ambayo wasanii wengi pia wanatamani kuyafikia. Ametoka na kuingia moja kwa moja namba 2, lakini baada ya hapo kuingia namba 2 hajakaa muda mrefu sana na akawa ameingia namba 1. Kwa hiyo ni rekodi ambayo ameweza kujiwekea kwenye audio yake ya Attention ambayo ameweza kumshirikisha Awilo Longomba pamoja na Pro Max Chawa mwenyewe huyu H Baba. Kiukweli imekuwa kubwa sana kwa siku ya leo, na kwa Harmonize pia imekuwa rekodi kubwa kwa sababu ameendelea kuposti kwenye peji zake huko za Instagram na kuwaonyesha watu kwamba kile ambacho amekifanya ni moja kati ya kitu kikubwa sana na kimempa nafasi fulani hivi mpaka saa hii imemfanya yeye akawa zaidi ya Harmonize. Na nikukumbushe tu kwamba muda sio mrefu ataachia video yake, moja kati ya video ambayo pia inasubiriwa kwa hamu na watu wengi sana, jinsi ambavyo watu wamekuwa wakifuatilia na jinsi ambavyo watu wamekuwa wakisubscribe kwenye channel yake ya Harmonize, wamekuwa wakitamani sana kuona video na ubunifu ambao huenda ataweza kuuachia leo. Na kwa mara nyingine tena tunaweza tukaona maajabu mengine ambayo anaweza akayafanya Harmonize baada ya kufanya ajabu kubwa sana ile ambalo ameweza kulifanya leo la kupata views wengi kwa muda mfupi, lakini pia watu kumsupport kwa kiasi ambacho huenda hata yeye hakuamini na hakutarajia haya ambayo yameweza kutokea. Kiukweli ni moja kati ya audio nzuri sana, tusubiri video, kaa karibu na sisi kwa sababu tutakusogezea pia uchambuzi wa video nzima na kila kitu ambacho kitatokea kwenye video hii hapo. Makosa ni mengi ambayo watu wanatamani kuyasikia, lakini mazuri pia ni mengi ambayo Harmonize ameendelea kuyafanya kwenye industry ya muziki. Attention imekuwa attention kweli, ma attitude Attitude imekuwa ni attitude kwa sababu kila mmoja amekuwa akizungumza kuhusiana na my attitude. Kwa hiyo kiukweli ni moja kati ya vitu ambavyo vimezidi kuwapa watu wengi sana muonekano wa kile ambacho ameendelea kukifanya Harmonize. Dondosha comment yako hapo chini, ni Attitude ya Harmonize featuring Awilo Longomba. Endelea kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Utaendelea kupata story kali na za moto.
Chibu alijishushia heshima yake kwenda kumdai kijana ambaye yeye anasema alimsaidia, lakini kulipwa milioni 500, ukalipwa milioni 500, baadaye ukakataa tena ukasema uongezwe, ukalipwa tena milioni 100, ikawa milioni 600. Sio ungwana wala sio ushikaji, huo ni unyanyasaji, huo ni uonevu. Ulitaka kumuonea Harmonize asifanye mziki, Harmonize apotee. Kumsaidia gani huko mtu? Anasema mimi nasaidiaga watu, umemsaidia nani? Tuache uongo kabisa. Kama ingekuwa jambo la kusaidia, ungeanza kwa baba yako ambaye sasa ni wakambo uliyesema, ungeanza kumsaidia kwanza yeye. Si unasaidia watu, kwani yeye sio mtu? Ungeanza na mshua afu karudi kwetu sisi sasa ndio uzungumze. Huwezi kuzungumza kwa mtu ambaye ulimdai pesa. Hiyo ni ngumu sana wajomba. Kwa hiyo na kingine ambacho mimi nataka tu kuambia ni kwamba wanakosea sana. Zoom Production ya Harmonize. Tuongee ukweli. Mimi nataka niwaambie kama yeye anasema ni muungwana, geti ila hapo. Alete vitu vyote vya kushutia production ya Zoom Production. Amemdhulumu Harmonize. Ni production ya Harmonize. Nani ajui hilo? Nani asiyolijua hilo? Ken anatakiwa aongee ukweli. Anajificha ficha eti Harmonize si na nini ndio nini? Leteni production yetu sisi huku tufanyie kazi mzee. Hapa ndo kwenyewe mjomba. Alafu nataka nzuri sana kwenu nyinyi. Wasanii wenzetu wa upande wa pili, nataka niwaambie kitu kimoja. Punguzeni maneno, maneno yamekuwa mengi kuliko vitendo. Fanyeni mziki wenu, tuacheni sisi huku Konde Gang tufanye mziki wetu. Mashabiki ndio wataamua, sio nyinyi mkikaa mkiamka eti oh, ile lebo ya kule sio ilimtoa fulani eti huyu ni sasa na huyu.
Wewe kusanya au wasanii wako wote ulionao hapo, ulionao wote wakusanye wote, mimi na wao twende nao mkoani, afu uone mimi najaza, nyinyi hampati watu kama wewe haupo. Ndio ujue wasanii wako ni wadogo. Yaani wewe usiwapeleke wasanii wako kwenye matamasha haya sijui ya waziwazi haya, alafu wakajiita wakubwa, bado wadogo sana. Mimi napiga show mpaka leo. Huu mwaka ngapi sijatoa wimbo. Kwa hiyo mjomba, sisi tunaomba tu uturudishie production yetu Zoom Production. Hata kuna vifaa vingine vya nani vya radio ni vya Harmonize. Kuna vifaa vya radio vilivyopo hapo kwako mzee ni vya Harmonize. Mpe basi vitu vyake, mlipe nayo milioni 11 ambao anakudai. Si unadaiwa mjomba milioni 11 mzee. 11 unadaiwa na Harmonize. Mletee hela yake basi, mpe hela. Wewe si uliomba 600, si ushalipwa, mpe naye basi pesa zake. Sio kikao na mzungumzia tu Harmonize. Harmonize hana muda kukuzungumzia wewe mzee, kwa sababu mshamalizana. Kaa kimya, ushazidiwa kwenye mziki. Huu ni muda wa Konde Gang for everybody mzee. Ushaelewa? Wale mliosema sio Baba atasaini lini, atasaini lini? Mimi ni bro, mimi naishi hapa na mdogo wangu, mimi ni kakake, mimi naishi na kula zangu sato kule mjomba. Maneno hatupendi. Hatupendi kabisa maneno. Hatupendi maneno. Mimi sio ule wetu sio nanunuliwa gari, unaanza kupiga kelele nimenunuliwa gari nitamzalia mtu. Mwanaume anazaa? Mwanaume anazalisha. Kwa hiyo usipitilize kwenye uchawa mpaka unaonekana sasa ushakuwa kasisimizi. Tusiishi hivyo wazee. Mimi naomba tu vitu vitatu. Wale wa Zimbabwe ile ni studio yao, Next Level ndio studio yao. Waongee ukweli. Alafu cha pili tunaomba ile Zoom production yetu aturudishie. Cha tatu tunaomba milioni 11 basi. Wewe uliomba milioni 600 umelipwa, tuletee hiyo 11 basi mzee. Hatutaki maneno na wewe. Hatutaki kelele na wewe. Usikae tunasema mimi nasaidiaga watu, nasaidiaga, nimemsaidia nani? Wewe waliokusaidia si tumekana siri zetu hapo. Waliokusaidia wewe mjomba, tuyaweke wazi hapo. Wengine mpaka leo si mnadaiana. Mbona vitu vya kawaida tu mjomba. Mtoto watu kajitutumua katoka mbali, ndio ulimpush kwa uwezo wako ule wa kumpush, umemsaidia mtu. Ungeliacha kwenye kumsaidia. Sio eti oh yule dogo sijui nini na nini, naomba hela hela. Hela za nini sasa? Haya kakulipa 600. Usiongee kauli ya kusaidia watu, hiyo ondoa, kwa sababu unawalipisha watu, sio kuwasaidia. Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri. Unasaidia nani? Umemsaidia nani? Usingeomba pesa. Kwa hiyo kwa leo jamani, karibuni kwenye issue ya Angel. Angel ni mdogo wetu, mwanadada mrembo, anaimba. Anaimba, kuna wadada watakimbia. Yaani najua kabisa wale ambao mliwapa hapa nafasi watatafuta tu pa kupitia. Goma liliachiwa leo. Angela featuring Konde Boy. Mama, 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 mama. Natoa pole. Yule na nani, yule na yule na nani, naombeni kwanza. Hebu subirini kwanza. Ni muda wa Angela huu. Huu ni muda wa Angela.
H.
Kuna yeah.
Kuna kauli ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba Konde anapenda kuanzisha vitu lakini mwisho wa siku vinakufa. Tuliona kama kuna mgahawa mara ile Indatua. Je, una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili?